Cha kwanza nashukuru Mungu, na cha pili pia naweza kusema kwamba ni kitu cha bahati. Pia kwa upande mwingine ni kujituma na kuomba Mungu, kwa sababu ni kufikia hatua kama hii ni hatua ya kipekee kwa mchezaji kama mimi wa kigeni, kwa sababu wachezaji wa kigeni tuko wengi, na katika ligi hii ya Morocco sasa hivi katika wachezaji wa kigeni nipo katika orodha ambao wachezaji wanaongoza kwa magoli. Kikubwa kwa upande wangu mimi nilikuwa nikiweka nia kila wakati kwamba nahitaji kufanya kitu fulani ili nifikie. Kiukweli ligi ni ngumu, ligi ni ngumu ya Morocco, sio nyepesi na sio rahisi kama hivyo watu wanavyoifikiria. Ina ushindani mkubwa sana, competition ipo, lakini kwa upande wangu mimi nimeweka nia na nimeweka malengo kwamba nahitaji kufika sehemu hii hapa mpaka ligi inapokwisha. Kikubwa ni kuweka ushirikiano mzuri na wachezaji wenzangu, tunashirikiana vizuri timu na pamoja na viongozi, napokuwa uwanjani pia ninapokuwa nje ya uwanja. Na wachezaji wa kigeni wapo ambao wana magoli lakini hawajafika idadi ambayo nimefika mimi. Na wachezaji wa kigeni wana magoli zaidi ya 4 mpaka 5, hawakufika magoli ambayo nimefika mimi. Ligi bado inaendelea, bado zimebaki mechi 5. Naamini kujituma kwao pia watafanikiwa na wao wataongeza magoli, kwa sababu goli huwa linakuja tu, halilazimishwi. Ila kwa upande wangu mimi pia nashukuru Mungu kwa hatua nilofikia, japo bado ligi haijakwisha, na katika michezo yangu niliyoicheza hii bado kuna michezo mitatu nyuma nilikosa kwa ajili ya kuungana na wenzangu timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu kwa hatua nilofikia na bado naendelea, na Watanzania wazidi kuniombea, kwa sababu hii kazi naifanya sio kwamba nafanya mimi kama mimi. Wapo watu wa pembeni yangu ambao wananiombea, wananifanyia maombi ili nizidi kuwa bora. Mimi nimefurahi na bado naendelea kupambana ili nifurahi zaidi ya hapa nilipo, kwa sababu wafungaji wapo, na anayeongoza sasa hivi ana goli 14 na anatokea Raja Casablanca, anayefuata anatokea Ittihad Tanger, yeye ana goli 13 sasa hivi, 13 ama 12, na wanaofuatia wapo wachezaji wawili au watatu wana magoli 9 na mimi nina magoli 8 na sasa hivi. Kwa hiyo nahitaji kuongeza magoli, nahitaji kuongeza magoli, na pia naomba Mungu niwe mzima ili niweze kufanikisha lengo langu ambalo nimelipanga. Kwa uwezo wa Mungu na mimi nitafanikisha.